Hiyo kali.
Yes.
Na hiyo inapatikana wapi ndani ya Biblia?
Ndani ya Biblia unajua, naweza kukuambia kwamba wakati mdhihirishaji wa Mwenyezi Mungu anashuka, yeye hushuka na kitabu kipya.
Kwa hivyo wewe una kitabu chako.
Yeah.
Kinaitwaje hicho kitabu chako?
The kitabu i Aqdas.
Ati?
The kitabu i Aqdas.
Kitabu Aqdas.
Yes.
Nĩmwaigua.
Yeah.
Nichukulie kidogo tu kama dakika 10.
Kwĩna gĩbuku kĩerũ kĩretwo kitabu Aqdas
Nichukulie video kama dakika 10.
Aqdas, the
kiumĩte Irani.
most holy book.
Eh?
Yeah, the most holy book.
Na gĩbuku kĩu gĩkĩruta kũ?
Hicho kitabu. Sasa wacha nikuambie, sisi wa Bahai tunaamini kwamba Muhammad alikuja, Yesu alikuja, naye Musa pia alikuja, na wote na pia Krishna, Buddha, wote wameshuka na neno takatifu.
Mpaka Buddha na Krishna.
Mpaka Buddha, Krishna, wote wameleta neno takatifu kwa wakati ambao ulikuwa.
Na imetoka wapi hiyo?
Gani? Hii kitabu ya Aqdas. Sasa nikuambie,
Na uko nayo wewe?
niko nayo.
Unaweza kuniletea kesho?
Kesho ninaweza kukuletea. Yeah.
Tulenda tugakiona hamwe ugate ruciu tukareherwo tukione.
Naweza kukuletea.
Tuteke tuona keu. Mimi nimetembea Kenya mzima, sijasikia kuna Biblia kitabu kingine mpya.
Yeah. Aha. Basi sasa ndio hiyo nakuambia sasa, ambapo wakati mdhihirishaji wa Mwenyezi Mungu anashuka, yeye hushuka na kitabu kitakatifu. Hapa tumeona kwamba Yesu alikuja na baada ya Yesu
Lakini mimi naona hicho kitabu ni cha uongo.
yeah, si cha uongo.
Unajua kwa nini? Qur'ani 33 33:40.
Yeah.
Mimi kama Muislamu hicho nataka tu nikione, lakini cha uongo. 40.
33:40 inasema hivi:
Ndio. Umesikia dini mpya imetoka Iran. Inafuatwa kule iko.
Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuumbeni kisha akakupeni riziki kisha akakufisheni, atakufisheni.
Ndio. 33:40.
33:40. 33:40.
Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim. 33:40.
33:40.
Muhammad si baba yoyote katika wanaume wenu, waume wenu.
Ndio. Unasikia sasa? Kile kinafanya nikatae kitabu chako hata kabla ya kusoma, kwa sababu hapa ninawekewa ghafla. Allah anasema Muhammadi sio baba yeyote katika wanaume wenu. Teremka chini.
Inasema bali yeye ni mtume wa Mungu
Bali yeye Muhammadi ni mtume wa Mungu mpe.
na mwisho wa mitume.
Unasikia pale?
Sawa sawa.
Qur'ani imeniwekea gavana, ikaniambia mwisho wa mitume ni nani?
Gavana Muhammad
Kumaanisha akija mwingine anajua huyo sio nani?
sio kamili.
Sio kamili.
Sasa ndio ninakuuliza pia na wewe swali. Yesu Kristo akija alisema yeye ni Alpha and Omega. Si yeye alikuwa na simu?
Nani?
Yesu Kristo alisema yeye ni Alpha and Omega.
Mimi najua Mungu ndiye Alfa na Omega, sio Yesu Kristo.
Na naye Muhammad alisema kwamba yeah,
Yesu Kristo hakuwa Alfa na Omega. Unajua kwa nini? Pe huyo maiki. Msomaji, twende 23:50 kitabu cha Luka.
Naam.
Yesu hawezi sema ni Alfa na Omega. Ama 27:50 na 27:57 Mathayo.
27:57.
Mathayo kama sijakosea. 57.
27:57.
Ndio.
Hata ilipokuwa jioni, akafika mtu tajiri wa Arimathea, jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu.
Ndio. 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 Ndio.
Mtu huyo alimwendea Pilato akauomba mwili wake Yesu.
Mpe. Yusufu wa Arimathea anaomba apewe nini?
Mwili wa Yesu.
Nini inaitwa mwili?
Yeah.
Mwili ni nini?
Mwili ni hili jengo ambalo linahifadhi roho.
Sawa.
Yeah.
Ukisikia huu ni mwili, atakuwa hai.
Yeah. Ni kiumbe kilichokufa.
Kwa hivyo Yesu anachukuliwa mwili wake akiwa amefanya nini?
Amekufa.
Na Alfa na Omega hufa.
Alpha and Omega, unajua tukifaa kwamba Mungu si roho, Mungu sio mwanadamu.
Nimeuliza swali kidogo.
Yeah, what?
Alfa na Omega hufa.
Yeah. Alpha and Omega haifi.
Na Yesu alifanya nini?
Ni mwili ulikufa lakini roho ilienda.
Kwani kunaye anakufaga roho? Kuna mtu uliwahi sikia amekufa roho?
Hakuna.
Kawaida watu wanakufa mwili. Mpe huyo maiki.
Kitabu ni Mhubiri 12:7. Kũrĩ mũndũ ũrĩa waigua atĩ arakuire ngoro. Andũ makuaga mwĩrĩ, ngoro ĩgathiĩ kũrĩ Mwathani. Thikĩrĩria maandĩko 12:7.
Mhubiri 12:7.
Ndio. Ehe.
Mhubiri 12:7.
12:7 Mhubiri.
Inasema nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa.
Ndio. Ehe. Kawaida mwili ni mavumbi, mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho
Nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
Mpe. Kumbe kawaida roho zote zinaenda kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Mwili ndio hufanya nini?
Kurudi mavumbini.
Kwa hivyo kawaida hakuna mtu hufa roho, kila mtu anakufaga nini?
Mwili.
Na Yesu alifanya nini?
Alikufa mwili.
Na Mungu ni Alfa na nini?
And Omega.
Kumaanisha Mungu hafanyi nini?
Afi.
Kumaanisha Yesu sio nani?
Sasa kuna utofauti kati ya Yesu na Mungu. Na Mungu hutuma wadhihirishaji wake. Ndio kwa sababu nikakwambia mara ya kwanza kwamba kuna wadhihirishaji wa Mwenyezi.